Kutokea nchini Kenya, RINGTONE Apoko, mwimbaji wa nyimbo za Injili, amejikuta akichezea povu zito sana, na hii ni baada ya kuweka picha ambayo inamuonesha akiwa na Tanasha. Of course picha sio mbaya, kwa maana kwamba imepigwa tu, ni picha ya kawaida. Naona walikutana majira ya usiku, haifahamiki ni wapi, lakini ni huko nchini Kenya, ila yeye kwenye location kaandika Runda, na ndo sehemu ambayo anasema siku zote amekuwa akiishi. Sasa baada ya kuposti picha hiyo, RINGTONE ameandika, "A man of God meeting a woman of God who is very polite with a pure heart," kwa maana ya kwamba mwanaume wa Mungu amekutana na mwanamke wa Mungu ambaye ni mkarimu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kilichofuata hapa kwenye comments, unajua RINGTONE ni miongoni mwa wasanii ambao followers wake huwaga labda wanapenda sana kumshambulia kutokana na vitu ambavyo anakuwa anaviandika ama kuviposti, na hii ni kutokana pengine na lifestyle ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiishi. Anapenda kujiita handsome boy kutoka Kenya, si ndio?
Mm.
Na namna zingine, lakini ile kubrag kwamba ana hela na vitu vingine kama hivyo, na yeye mwenyewe akisema kwamba vyote hivi amevipata kutokana na nguvu ya Mwenyezi Mungu, na alishakuja mwaka jana hapo tukafanyia naye interview na vitu vingine kama hivyo.
Mhm.
Sasa kilichofuata hapa ni mvua ya matusi, kwa sababu unakumbuka kipindi Zari ameachwa na Diamond, RINGTONE alitangaza kumpa Zari Range Rover ili aweze kuwa naye, yani amuoe Zari na ampe zawadi hiyo ya Range, zawadi ambayo Zari mwenyewe aliikataa na vitu vingine.
Mm.
So watu wameona kama ana slide kwa hawa wanawake ambao wameachika na Diamond ama wameondoka kwenye mahusiano na Diamond kwa ajili tu ya kutafuta hizo kiki na vitu vingine kama hivyo.
Tafuta kiki. I say. Nisomee ujumbe, ameandikaje?
Amesema tu mwanaume wa Mungu amekutana na mwanamke wa Mungu ambaye ana roho safi, mkarimu na nini.
Ujumbe mzuri, nimeupenda mimi mwenyewe pia.
Yeah.
Kama wanavyosema kwamba watu ambao wanamfuatilia mshikaji kama vile wamekuwa hawamuelewi fulani hivi, hasa kwa posti zake pia ambazo pengine anakuwa na posti kama hivyo, wanamchukulia ni mtu ambaye anapenda sifa, wa kujisifu nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwa posti ambayo ameiandika hiyo ni posti nzuri, japokuwa sasa ndio hivyo tayari watu tayari wameshamchukulia kwamba mshikaji ni mtu ambaye anatafuta kiki. Umeona posti nyingi ambazo anaposti, utakuta anaposti kwa lengo la kufanya watu wazungumze. Ndio maana pia picha yake hiyo na Tanasha, watu wengi wamemshambulia kuona kwamba pengine jamaa anatafuta tu kuzungumzwa.
Sawa, kwa mfano huyu amekuja kumwandikia, bro, ilikuwa Zari, naona umechange tena. Mondi ndio pace setter wako naona. RINGTONE akamjibu, she's just a friend for God's sake. Mwanaume mwingine akasema, unapenda leftovers za Diamond. Mwingine anasema ati meeting gani hiyo? Wewe kila siku unapenda sana kuslide na wanawake wa Diamond ambao tayari wameachana. Huyu mwingine akasema kwa hiyo Zari ndo basi tena. Unaona, mwingine akasema meeting ni nyanya ama mboga, mbona hatukuelewi? Unataka kutuambia nini? Umetoka kwa Zari sasa hivi unaenda tena kuslide kwa Tanasha. Please wewe tulia.
Mhm.
Huyu mwingine akaandika, jamani wewe si ulisema unatafuta bibi, kwa hiyo hujapata bibi eh? Sasa hivi unahamisha mbio zako kwa Tanasha. Huyu mwingine akasema si unapenda burungu zimeachwa na Platnumz, si Zari ndo huyu Tanasha, naenda hivi na kam. Unaona? So anasema sijui burungu Kikenya maana yake nini, akisema kwamba burungu ambazo zimeachwa na Diamond wewe unazipenda.
Mm.
Sasa hivi sio Zari tena, umehamia kwa Tanasha.
Ehe.
Haya, huyu mwingine akaandika kwamba unapenda ma ex wa Diamond au sio? Na kuona tu, ila anaendelea kukuzoom kwa sababu nishakuzoea na mambo yako ya kila siku. Huyu mwingine akasema did you gifted her the range you bought for Zari? Anamuuliza kwamba umemzawadia ile range ambayo ulimnunulia Zari. Huyu mwingine akaandika kwamba kaka Apoko unatuchanganya sasa, tushike lipi? Tushike Zari ama Tanasha? Alafu kila siku unasema unatafuta bibi, hebu tulia kidogo tupumzishe. Huyu mwingine akasema aye, bado unatafuta Diamond maneno, hebu tulia kidogo, humwezi hata nusu. Mwingine akaandika ni nini inakusumbua wewe na mabibi za Diamond? Surely yule mwingine ulimnunulia gari, tena umeanza na Tanasha bwana Jakisi. Mwingine akaandika Wakenya mchelewagi, eti Mondi ndio peseta, anacheka kweli. So unaona kabisa kwamba watu wengi wamekuja hapa kwa sababu tu Tanasha alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond na wamerelate kile ambacho kilitokea miaka kadhaa iliyopita nyuma baada ya Zari kuachwa, I mean kuachana na Diamond.
Mm.
RINGTONE akatangaza kwamba anataka kumpa Range Rover na nini ili tu aingie awe naye kwenye mahusiano, na akakiri hadharani kwamba anamkubali kimapenzi. So Hii ndio imesababisha pengine povu hili liweze kutoka. Na hii picha by the way imepigwa majira ya usiku.
Yeah, ni usiku na usiku hiyo unajua haruhusiwi kutembea kule.
Sijui alikutana wapi hapa.
Sasa sijajua ilikuwaje, labda nakaa mtaa mmoja hao.
Kenya mwisho saa 1. Wanakaa mtaa mmoja.
Wanakaa mtaa mmoja majirani.
Au RINGTONE alienda kumtembelea TANASHA nyumbani kwake.
Inawezekana, lakini watu wanamshambulia sana mshikaji, japo mimi sijaona ubaya kupost kitu kama hicho na kuandika hivyo, ya kawaida kabisa.
Yeah, ni picha ambayo sio mbaya.
Sema tu ndio hivyo kwamba wanafikiria pengine labda jamaa ndio hivyo, lakini yeye hajasema kwamba anamtaka TANASHA wala sijui anataka labda kununua gari kwa ajili yake.
Yes. Kapiga picha kama anavyopiga picha na watu wengine.
Kapiga picha tu, sema tu kwa sababu tayari ya mwaka jana kulikuwa na story kwamba jamaa anampenda Zari na ameandaa gari kwa ajili yake. Ndio maana pia leo watu mwaka juzi, yeah, ndio maana sasa watu pia wanakuwa hawamuamini tena, wanahisi pengine ni yale yale ambayo alimfanyia Zari mwaka huu, basi angependa kumfanyia pia na TANASHA.
Ilikuwa ni mwaka juzi ile. Kama miaka miwili imepita. Anyway, wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.